Na kwingineko, zaidi ya wakazi 5,000 wa eneo la Tana Salt katika kaunti ndogo za Magarini na Tana Delta wameandamana kupinga kile wanachodai ni kufurushwa kwa nguvu na kampuni ya kutengeneza chumvi Ken Salt, huku wakisema kampuni hiyo inapanua mabwawa kwa usaidizi wa polisi na kuachilia maji yenye chumvi yanayotishia makazi yao ya asili. Tazama.
Katika eneo la Tana Salt linalojumuisha kaunti ndogo ya Magarini na Tana Delta, kaunti ya Kilifi, hali ya wasiwasi imeongezeka huku zaidi ya wakazi 5,000 wakiandamana kupinga kile wanachodai kuwa ni kufurushwa kwa nguvu na kampuni ya Ken Salt.
Tuko watu 5,000 hapa Tana Salt. Huku kuna Kasangani, kuna Meti Charaka, Mvooni, Mtu Kilifi, tuko wengi. Shule ngapi? Tano. Na hatuna barabara ya kwenda huko town. Hakuna gari mahali ambayo itapitia.
Kampuni hiyo inatuhumiwa kuvamia ardhi ambayo imekaliwa na wakazi kwa muda mrefu, huku ikitumia tingatinga na polisi wenye silaha kuachilia maji yenye chumvi katika mabwawa yanayopanuliwa.
Tunashangaa leo tumeamka katika shamba hii yetu hapa jirani kwa Tana Salt. Watu wamekuja wamefunguliwa maji na maji imemiminika ikithreaten maisha ya watu ambao wako upande wa pili. Na sisi tumeungana na wenzetu hapa Tana Salt kwamba hatutaki maneno ambayo yanaendelea sasa.
Kulingana na wakazi, mradi wa kampuni hiyo tayari umezuia njia ya kufika makazi katika kijiji cha Bundasaga, huku kukiwa na hofu kuwa hali hiyo itaenea katika maeneo ya karibu kama Miti Charaka, Mvooni, Mtikilifi na Hurara, huku wakidai kuna vitisho, unyanyasaji, kubadilishwa kwa walinzi wa eneo na uharibifu wa msitu.
Kitu tunashangaa hivi, kuanzia 2024 mwezi wa 10 tarehe 24 kuna kampuni inajiita Ken Salt, wamekuja kuvamia hapa kwa Ken Salt, waka overtake hiyo kazi na wakaanza kuvamia huko. Tumesimamiwa na bunduki ya serikali, kuharibiwa msitu yetu, tunatishiwa na marisasi, tumeshikwa kama Alshababu sisi. Msitu hii imejaa bunduki ya serikali, wakiwa wanatuzuia sisi pamoja na vijana wasiweze kuvuka pande ile nyingine. Majirani zetu na sisi tumetenganishwa na bunduki ya serikali. Na mimi nauliza tu waziri wa usalama, hizi bunduki ni za kulinda raia ama ni za kutesa raia?
Huku polisi wakizuia waandamanaji kuingilia mradi huo, wanajamii wakiwemo wakazi wa muda mrefu walilaani hatua hizo wakisema ni dhuluma na unyakuzi wa ardhi. Waliomba Rais William Ruto pamoja na waziri husika kuingilia kati haraka, wakikataa uwepo wa kampuni hiyo na kuapa kupinga kufurushwa kutoka ardhi yao ya mababu.
Waziri wa ndani, Waziri Kipchumba Murkomen, tunataka kukwambia hivi, yale tunayofanyiwa na huyu mwekezaji anayejiita Ken Salt, sisi tumekataa kama jamii, hatumutaki. Tunaendelea kusema waziri wa Lands, Mama Wahome, wewe unakalia kiti ukijua kwamba wewe hicho kiti unakiweza ama namna gani?
Huku wakazi wakiendelea kuandamana kupinga kufurushwa kwa nguvu, hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa kutokana na hofu ya kutengwa kabisa na kuondolewa kwa lazima.
Na tunateseka sana kwa sababu ya kampuni ya chumvi ya Ken Salt, na tunatateseka sana na hawa wenzetu wa huku Tana. Hao waloma wanafanya hayo mambo hayo, wanachukua nini shamba zetu, wanasiweka maji ya chumvi, hakuna njia ya kupitia, maji ya kunywa yenyewe hatupati.
Atenka Negunda, Runinga ya KU.